Makamu mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi na wakuu wote, viongozi wangu wa chama, Mheshimiwa diwani, katibu wa vijana, mwenezi. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa mbunge, naomba nitekeleze kile ulichosema kuhusu kupa cheti maalum. Najua mkurugenzi ni alishaiandaa, kwa hiyo tumekuja nayo. Kwa hiyo tunalitekeleza hapa hapa. Jamani, tunampa nishani mkurugenzi, karibu.
Sasa mgeni rasmi hapa ameshika nishani ya kumkabidhi.
Rama yuko wapi? Mbona unazubaa sana?
Rama, mapaparazi wote wakae huku, wale mapaparazi wapiga picha wale wote wapige picha hapa. Anatunukiwa cheti hiko. Hapo anapewa maelekezo mbele ya mwenyekiti wa chama naye Ali Kasim Dafa, mheshimiwa mbunge naye wote wako hapa, akabidhiwa nishati yake kama alivyosema. Namna hiyo kaoneka ni mtu wa kukumbukwa kwa mambo makubwa kabisa aliyofanya.
Lushoto iko juu. Hiki cheti kimeandikwa hati ya shukrani. Tunashukuru taasisi ya Vuga Development Initiatives, kwa kifupi VUDEI, kwa mchango mkubwa wa kuboresha miundombinu ya elimu katika halmashauri ya Lushoto. Imetolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Lushoto. Kwanza kabisa ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Azidi Ramadhani Kaoneka, mzaliwa wa Tanga. Tanga ni nyumbani, Tanga ni kaya. Na mimi nikiwa kama Mtanga nimefurahi sana kuwa Mtanga Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu. Safari hii nimeongozana na ujumbe wangu watu wachache, akiwepo injinia wetu ambaye tunamtumia kwenye taasisi yetu tunapotaka kwenda kufanya majengo ya aina yoyote yale, yawe ni madarasa, yawe ni vyoo, hatuendi tu bila kuwa na plani au maelekezo kutoka kwa injinia. Na injinia wetu si mwingine ni mzee Rashid Sechonge. Naomba unyoshe mkono. Huyu mzee sio injinia tu, lakini pia ni mjomba wangu. Mama yangu anazaliwa na baba mmoja na mzee Sechonge hapa. Na pia nimeongozana na fundi mkuu ambaye watu wa Mazashai nafikiri mmemuona. Amekuwa hapa kwa kipindi chote kuanzia tumeanza ujenzi mpaka amemaliza. Anaitwa Athumani Ramadhani Kaoneka. Huyu ni pacha wangu.
Hapo ni mnyama.
Huyu ni pacha wangu. Katika watu wote na waamini Tanzania hii na duniani ni huyu bwana. Najua mnajua kabisa kwamba miradi mingi huwa inaishia njiani, inaweza ikaanza ikalipuka baada ya mwaka mmoja inapotea kwa sababu ya uaminifu. Mimi nikituma pesa ikiingia kwenye akaunti kwa ajili ya kujenga madarasa au vyoo, nalala kwa usingizi mwanana kabisa, kwa sababu pesa ile inakwenda kufanya ile kazi ambayo inatakiwa kufanyika bila kuibiwa hata shilingi 100. Kwa hiyo nimshukuru sana, nampenda sana, ni mdogo wangu, lakini sio ndugu wote ambao wanakuwa waaminifu. Kuna wengine wanaribu wanasema atanifanya nini, si ndugu yangu bwana. Na huwezi kumfunga kwa sababu ni mdogo wako, ni kaka yako. Lakini huyu nampongeza sana. Na kwenye safari yetu pia tuko na mhasibu anaitwa Judith, dada yetu. Huyu sasa ndo anasaini yale makarabrasha yale. Akimkabidhi bwana kama akiiba yeye ndo atafungwa, lakini anamshukuru pia Bwana Sumani kwa kutofanya wizi. Kwa sababu yeye afiki site, anatoa tu pesa. Kama kazi haijafanyika basi ni hasara. Naona mvua inakuja, lakini tuvumilie. Pia nimeongozana na fundi msaidizi. Katika mafundi tunao zaidi ya mafundi 10, 15. Na fundi pia anaitwa Juma, amewakilisha mafundi wengine wote. Salimia. Basi kwa kumalizia nisema maneno machache tu kwa sababu nimepewa nafasi hii, nikikaa niwe nimemaliza. Niseme tu kwamba natoa shukurani nyingi sana.
Shukrani nyingi sana kwenu watu wa Mazashai, mkiongozwa na viongozi wenu wa kata na wilaya. Na niseme tu kitu kimoja kwamba kumekuwa na mwamko mzuri sana kutoka kwa ndugu zetu wa Mazashai na viongozi wenu, mkiongozwa na walimu, madiwani na mbunge. Nimekuwa nikifanya miradi maeneo mengi sana, lakini niseme tu, wanasema ya Kaisari mpe nani? Kaisari. Katika wilaya zote ambazo nimefanya kazi, hasa Korogwe, mimi naomba na mimi ninyeshewe na mvua kidogo, msione kwamba mimi naogopa mvua. Wazungu wanasema ukinyeshewa unapata afya. Nikiwa nimeombwa kuja kufanya mradi huu, nikawa kidogo napata mashaka mashaka, labda naweza nikafikiriwa kama nilivyokuwa nafikiriwa katika wilaya zingine kwamba nakuja kutafuta kura ili nije kuwa mbunge, lakini niwahakikishie, na nilimwambia ndugu yangu, mimi namuita kwa jina la Bosnia, kwamba siko katika mstari ule, kwa sababu nafasi hiyo inahitaji, ina kipaji chake. Yaani kuna Kiswahili sijui anasemaje, sio kila mmoja anaweza kufanya kile ambacho kipo. Mimi huko sipo. Lakini ukiachia hapo, nilipomjulisha kwamba ninakuja kwenye jimbo lako, ni mbunge pekee katika Tanga hii aliweza kuwakaribisha wageni wangu chakula cha jioni na vinywaji. Bosnia oye! Lakini pia niseme nawashukuru na viongozi wetu wa chama na serikali. Wanasema kitunze kidumu, si ndio jamani? Nafikiri yale madarasa tuliovunja pale yalijengwa miaka ya mkoloni mwaka 1900 labda sijui na 20, sikumbuki vizuri, lakini yametumika mpaka watoto wetu wa juzi hapa wameyatumia. Sasa haya tunataka yaende zaidi ya miaka ambayo yale mengine yameishia. Sawa ndugu zangu? Najua kabisa uongozi wetu sasa hivi ni uongozi imara unaosimamiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mambo mengine yote ambayo mheshimiwa anatuongoza kuyakataza basi tuyafuate. Yameshazungumzwa na watoto wetu, yameshazungumzwa na viongozi. Basi mimi niseme niwatakie siku njema, tufurahie siku hii, na hii mvua tusiichukie, tuipende. Basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.